Tabora, karibu Toronto.
Sisi oye! Meya oye! Mkurugenzi moto!
Kwa niaba ya kamati ya siasa kuweza kusema kwanza miradi yenu hii ambayo tumeikagua sasa tumeridhika nayo. Na sisi huwa tunasema ukweli, lakini Mheshimiwa Rais anajua kama ikiwa ina shida tungesema ina shida, lakini tunaangalia thamani ya pesa na quality ya jengo ambalo linaloonekana.
Hakika kazi imefanyika kiasi kwamba kamati ya siasa CCM mkoa wa Tabora inatamka wazi kuwa inaridhika na viwango na ubora wa miradi ya maendeleo inayotekelezwa katika manispaa ya Tabora. Imani Matabula ni mjumbe wa kamati hii. Hapa anaamini kuwa mafanikio haya yote ni kutokana na ushirikiano, uaminifu na uadilifu katika matumizi sahihi ya fedha ya serikali.
Tunaamini ushirikiano wenu wa pamoja ndio umefanikisha haya, kwa sababu ukiweza kuangalia muda wa miezi 2 tangu kupokea zile pesa za Uviko na hadi leo na kuwa mmeweza kukamilisha madarasa haya kwa nguvu hii ya pamoja, maana yake ni ushirikiano ulio wa pamoja. Mwalimu mkuu, nakupongeza sana. Sijui yuko wapi. Kumbe wakina mama mnaweza kweli. Maana yake usimamizi wa jambo kama hili ulikuwa chini ya ofisi yako. Sasa kuweza kufanikisha kuweza kufikia hatua hii ni wazi kwamba kwanza kuna uadilifu, kwa sababu kiasi cha pesa kilichokuwepo kimeweza kutumika na majengo kuweza kukamilika kwa namna hii, maana yake chembe ya uadilifu ipo. Ingekuwa hakuna tungeambiwa hapo kuna pesa zimepungua, zinaweza ziongezewe milioni 10 majengo yakamilike. Lakini kwa namna hii tunawapongeza sana na tunaombea kwa Mwenyezi Mungu muendelee kushirikiana, kupendana.
Baada ya kukagua ujenzi chumba cha maabara shule ya sekondari Ipuli, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tabora anatoa maelekezo kwa walimu na watumishi wa shule kuhakikisha kuwa umaridadi wa majengo ya vyumba vya madarasa pamoja na maabara unaenda sambamba na usafi wa mazingira katika shule hii.
Hapa panatakiwa yaingie bulldozer ili lisaidie. Tafadhalini tafuteni mapato yote ya ndani ili paweze kusambazwa mle ndani na mwalimu na wasaidizi wake waweze kupanda maua na nini, ionekane shule yenye mandhari ya kupendeza. Darasa nasema zinapendeza, na narudia mwalimu maneno yangu, wala msione wivu. Watu wa kwaya wakitaka kuja kurekodi watumie tu, wapeni nafasi ili mradi walipe gharama, walipe gharama ya kutunza shule. Bali nilimwambia mama, wengine wakafikiri utani. Haya madarasa watu wanatalii. Send off zinafanyika hapa na wanapata kumbukumbu nzuri. Kwa hiyo wasaidieni kupata mandhari yenye kupendeza. Haya kusambaza kwa mikono kwa watoto haiwezekani. La mwisho ambalo mjumbe amelisema, mwalimu, unifikishie salamu kwa walimu wenzako na wale waliopo hapa. Siri ya mafanikio ni umoja. Fanyeni kazi, acheni maneno. Acheni maneno, acheni kusenganyana, acheni kutiliana wivu. Oh, amepaka poda, hela ya Uviko. Kwani hana mshahara huyu? Maana kundi la wanawake 30 sio mchezo. Mimi najua sasa. Kwa hiyo niwaombe.
Hatimaye kamati ikataka kuona miradi inayotekelezwa na makusanyo ya fedha za ndani ya halmashauri, na ndipo ikafunga safari hadi shule ya msingi Kakola na kupokea taarifa ya ujenzi kutoka kwa mwalimu mkuu wa shule hii Hemedi Mbaga.
Ujenzi huu umefanywa kwa kutumia vyanzo mbalimbali vya mapato kama ifuatavyo. A, nguvu za wananchi ambao walikusanya mawe, kusanya mchanga pamoja na michango ya fedha jumla ya shilingi milioni 468,000. B, ni mapato ya ndani kupitia kamati ya maendeleo ya kata shilingi milioni 1,600,000. Kamati ya ujenzi ya shule ya msingi Kakola ilipokea vifaa vya ujenzi ambao ni mifuko 12, nondo pisi 30, nondo milimita 6 12, binding wire pamoja na misumari kwa ajili ya ufungaji wa lenta.
Kwa hiyo milioni 30 mna madarasa matatu na ofisi. Kwa hiyo mmejenga kwa chini ya gharama zinazo nani kitaifa. Labda itakachopungua ni furniture za ndani. Niwapongeze sana kwa maamuzi ya matumizi ya ndani. Na nikupongeze mkuu wa wilaya na wenzako kutupangia ratiba. Tulishakaa kwenye kamati ya siasa tukasema sasa kuna wakati tutakwenda kagua mapato ya ndani ya halmashauri, miradi ya halmashauri ya mapato ya ndani. Nyie manispaa mmekuwa wa kwanza kutuonyesha katika hayo mapato ya ndani. Hongereni sana.
Ongezeni juhudi tu mlimalize.
Uwepo wa miradi hii imekuwa ni sehemu ya ajira kwa wananchi wanaozunguka maeneo husika, kama mama huyu Mary Sonda alivyokutwa akishiriki kazi mbalimbali za ujenzi katika kituo cha afya cha Misha.
Nashukuru niko Misha hapa, nina mahitaji haya madogo madogo kama ya kupiga zege. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa tenda huyu baba hapa na usimamia ujenzi. Yaani kina mama huduma ndogo ndogo kama ukiwa mjamzito, homa ndogo ndogo kama kulazwa hapa. Kwa kweli namshukuru sana, kina mama tunajikita sana kimaisha na tunajituma sana kwa kina mama. Na kina mama wengine wajitume kama mimi ninavyojituma, Mary Gerson Sonda.
Kamati inaendelea kutoa maelekezo katika maeneo yanayotakiwa kutiliwa mkazo ili kuhakikisha miradi hii inakamilika kwa wakati ikiwa katika viwango vinavyokubalika.
Mheshimiwa DC na timu yako kwa kuweza kuwa na utayari wa kutazama kwamba ndani ya mapato ya ndani kuweze kufanyika kitu cha maana cha namna hii. Na sisi kama kamati ya siasa tulitamani kwamba si tuone tu ile miradi ya serikali kuu, lakini pia tuweze kuangalia kama own source yetu wenyewe. Tuna mkurugenzi pale, meya yupo ambaye ni wa chama chetu. Kweli mnafikiria madiwani, mnafikiria kuangalia wananchi hawa ambao tunaona kwamba kuna changamoto, kuna vitu vyao vinaingia kama fedha, mapato ndani. Je, mnarudisha kwao? Kwa hiyo tuliona kwenye ratiba yetu kwamba sasa kuna ujenzi wa madarasa ambayo yanatokana na fedha za ndani. Kiukweli tulifaidika kusema lazima tufike tuweze kuangalia. Lakini pia tujaribu, tutaka tutathmini tuweze kuona kwamba haya madarasa kwa namna yanavyojengwa fedha za ndani yatakuwaje, yani yatakuwa na sura ile ambayo tunaitamani iwe katika mkoa wa Tabora. Kwa hiyo nadhani katika mzunguko wetu manispaa ya Tabora mmekuwa, nasema hatujafika tathmini ya mwisho, lakini kwa namna moja ama pekee nawapongeza sana, hongereni sana. Na naamini hata finishing ya hii kama alivyosisitiza mwenyekiti wa mkoa iendane basi na yale madarasa mengine. Tunaamini kwa umoja wenu, kwa ushirikiano wenu Mheshimiwa Diwani, sidhani kama utakubali hapa uje uweke nyavu.
Sikubaliani.
Kwa lakini pia wananchi ambao mpo katika eneo letu hili mthamini kwamba hiki kitu ni cha kwetu na muone kwamba kinachotakiwa kufanyika ni kuboresha maana ya elimu kwa watoto wetu. Hata mtoto akiingia darasani, hata akili inaweza ikawa.
Katika kupendezesha miji na mandhari ya manispaa ya Tabora, kamati inatoa ushauri kwa wamiliki wa shule binafsi na serikali kuanza kuwaza ujenzi wa shule za ghorofa ili kuendana na kasi ya maendeleo katika miji mbalimbali hapa nchini.
Kwamba tuangalie sasa ujenzi wa majengo yetu kwenda juu badala ya kwenda kurefu. Kwa hiyo anzeni majengo ya ghorofa, tu tuna madarasa ya ghorofa na sisi mjini kwetu. Tufikishieni salamu kwa raia wenzetu, wananchi wenzetu, tutunze hizi mali tulizonazo. Tutakavyozitunza vizuri zikaonekana zinahifadhiwa vizuri, ndipo rais ndani serikali inaweza kuona hamu ya kutuongeza vitu vingine, na kata zetu za Ipuli, Isevya na Mpela zikaonekana ziko kweli kwenye manispaa.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.